Mara ya mwisho sisi tuliketi hapa New Tanga Segera na tuliketi na Seifu kama ilivyo kwa hivi sasa. Ameketi mkono wangu wa kuume na tuliyazungumzia yale yaliyokuwa yanahusiana na Simba Sports kuhusu ushiriki wake katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tupo tena leo New Tanga Segera kuizungumza Simba kwa mengi kuanzia safari yao kutoka Terminal 3 ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini kelele zilizokuwepo kuhusiana na uwanja wa Benjamin Mkapa, mechi kuhamishiwa New Amaan Complex Stadium. Tupo hapa tutazungumza mengi. Hali yako iko vipi Seifu Mipapa?
Da Jafeti, mimi namshukuru Mungu. Niko salama sana sana.
Uko vizuri?
Sana kwa sababu bado niko mji mtukufu wa Tanga.
Wa Tanga.
Si tukisema miji mitukufu duniani, namba moja ni Maka, namba mbili ni hapa. Katika miji mitukufu halmashauri ya Maka na Madina na mji mkuu wa Tanga. Sasa hii nisiache kusema, nashukuru sana niko mji mtukufu wa Tanga, Jafeti, na nafuatilia. Nadhani muda si mrefu walipokewa RS Berkane ya Jangwani.
Wapo Tanga.
Nilisikia RS Berkane ya Jangwani wamefika kwenda kucheza na watoto wenzao ambao mechi itaangaliwa mwisho Kinole Morogoro.
Pia basi wapo Tanga.
Lakini kesho tutaangalia dunia kiujumla, mechi ya haina fitina. Na nadhani taarifa za uwanja utakuwa nazo kidogo.
Tupo wewe kama unazo kwa kina, mimi naweza nikawa nazo, ila raia wanaotufuatilia hivi sasa wapende
Jana tulifanya, nadhani jana tulifanya tukiwa katika njia ya simu.
zungumza
Leo nashukuru tuko live.
kabisa.
Tunajua propagandism ilitumika sana jana. Watu walidanganyana na kitoto jana kilichukua maiki.
Kipi hicho?
Ally Kamwe. Jana kilichukua maiki kikawa kinazungumzia eti kwamba cheo kisicho na mamlaka kinaweza kusaidia Simba kupata kucheza mechi. Hii ngoja nisiipite kidogo. Utanioji vitu vingine.
Sawa.
Mimi kazi yangu nitakuwa nakisafisha hichi kitoto ambacho hakijifahamu. Bahati mbaya vyeo vyote vyenye mamlaka watu wake hawana timu. Bahati mbaya vyeo vyote vya kafu vyenye mamlaka watu wake hawana timu. Ngoja nikumbushe hivi. Kabla ya Motsepe kugombea kuwa rais wa CAF, alikuwa ni mwekezaji na ndio mwenye timu ya Mamelodi Sundowns.
Wakafu.
Alipopata tu cheo, angalia vyeo vyenye mamlaka, aligombea kwanza achaguliwe. Alipopata tu, leo ni mshabiki wa Mamelodi Sundowns. Kama ilivyo kwa makamu wake wa rais, nadhani aliwahi kuwa rais wa Berkane, nadhani kama sikosei.
Ndivyo ile.
Leo hana timu, ni shabiki wa Berkane. Lakini hakuna, kuna cheo sijui anaitwa rais wa vilabu sijui engineer, tunadanganyana humu mjini. Alafu yeye anakuwa rais wa nini? Wa Yanga. Hakuna hivyo vitu, wali waongopewe watu wasiofahamu kama wewe. Yaani ukija katika vyombo vya habari sisi tutakusikiliza sababu tunakufahamu wewe jangala, huna chochote unachojua. Kwa hiyo tutakusikiliza na ujinga wako, tutafocus kwa ujinga wako. Sasa akadanganya watu eti imefika wakati Engineer Hersi akaombe uwanja ucheze. Engineer Hersi, kazi ya uwanja ni kazi ya TFF brother. So Engineer Hersi ana mamlaka hata ya kuruhusu kiwanja cha vumbi kichezwe. Sasa hii nisiache yali aache kudanganya watu.
Niliona chombo kimoja kimeandika kwamba ni wakati wa injinia kuisaidia Simba Sports katika mjadala uliokuwa unaendelea.
Kishamba, unazungumzia Kishamba?
Sijazungumza media, ila nimezungumza, nimeona kwenye vyombo vya habari.
Kipi sasa? Kama hakina jina mimi niliona kwa Kishamba.
Ndio, kama wewe uliona, mimi pia niliona kama ulivyoona.
Kwa Kishamba. Miongoni mwa vyombo ambavyo mimi sijathubutu kutaka kusikiliza ni hiyo Kishamba TV. Kwanza ni waongo kama alivyo Ally Kamwe na watu wengine. Kishamba si najisi kwa sababu niko Wisport, hapana. Na najisi kwa sababu ni waongo kweli. Kishamba wamethubutu kusema maneno, nimerudi kusema mimi. Engineer hana mamlaka ya kuruhusu hata isimamishwe ile bendera. Maana katika sheria namba 1 na ichukua, unazungumzia kiwanja, michoro ya kiwanja, nyavu zile, ndio maana kabla ya mchezo wanahakiki bomba zile urefu kwa maana ya tafsiri sahihi ya kisheria.
Wanakagua.
Maana sheria namba 1 uwanja kuna zile bendera, kama hazipo mechi haichezwi, engineer hana uwezo wa kuruhusu isimamishwe ile bendera.
Kabisa.
Sasa hali kama unadanganya watu kwa vyombo vya habari bwana, danganya watu wasiojua.
Kama utakuwa umepita kwenye mitandao ya kijamii utakuwa pia umekutana na hili. Hersi aandikwa na jarida la African Leadership, na kubwa hasa ni rais wa Young Africans Engineer Hersi Said ametajwa kama kiongozi wa mfano katika mpira wa Afrika katika jarida la African Leadership la Uingereza ambalo ni miongoni mwa majarida makubwa duniani. Jarida hilo limeuangazia watu mashuhuri. Jarida hilo huangazia watu mashuhuri walio na mchango mkubwa katika nyanja mbalimbali za kisiasa, uchumi, jamii, burudani na michezo.
Msemaji wa klabu ya Young Africans inatajwa hapa, Ally Kamwe ameeleza kuwa kutajwa huko kumenatokana na mchango mkubwa wa Hersi katika maendeleo ya soka la Afrika. Tuishie hapo. Mchango wake mkubwa katika maendeleo la soka.
Sasa tunajadili nini? Maana tuelewane. Ngoja Jafet.
Umezungumza kuhusiana na kwamba uoni,
Tunajadili jarida limesema nini au amechangia nini?
tunazungumza hapa hii paragraph ya tatu inasema msemaji, soma vizuri.
Jarida Umekwenda kwa msemaji.
Msemaji wa Young Africans Ally Kamwe ameeleza kuwa kutajwa huko kunatokana na mchango mkubwa wa Hersi katika maendeleo ya soka la Afrika. Tupo hapo kwenye maendeleo ya soka umetajwa.
Sasa mimi ningetaka kumuhoji Ali pengine kwa faida ya watazamaji. Nini? Yani Hersi amefanya nini ambacho ndo kinaitwa hicho mchango mkubwa? Ni nini? Yani umeelewa sijui? Kama ametajwa kwa Afrika maana yake si amekwenda finali. Tuanze hapo tukubaliane. Kwa nini asitajwe rais wa Usma? Usma ina rais ambaye alimfunga Yanga akachukua kombe, ndio? Akamfunga National Al Ahly akabeba kombe. Kwa nini asitajwe rais huyu katika maendeleo? Ngoja nikwambie kidogo. Haya majarada haya, liko jarida moja lilitaja kuwa Yanga ni klabu ya tatu Afrika kwa ubora, ndio? Inatokea Uswizi. Inaandikwa chini ya Uswizi, maana yake FIFA wanalifahamu jarida lile. Lakini jarida hilo lilikuja likasema Simba ni timu ya 91 kwa ubora duniani katika vilabu. Yaani Sevilla hawafiki, Aston Villa na vilabu. Sasa tujadili majarida, kujadili majarida, majarida huwa yanaandika tu. Yanaweza kuandika kwa mawazo binafsi au ameona atuweke kwa sababu ni kama kiongozi, kwa sababu naye anapaswa kulipwa mambo mengi. Miongoni mwa vitu ambavyo injinia anapaswa kulipwa, anatakiwa alipwe kwa kuongopea Yanga kwa muda wote, kwa atawapa uwanja hata mfereji hamna. Hiyo anatakiwa alipwe. Ni jambo kubwa kuchukua kundi la watu ukawadanganya na muda ukafika na wasikuulize. Mimi mwenyewe siwezi.
Hawapo wanaouliza.
Hakuna.
Wapo.
Ili kuonekana hamna maswali, si ndio zinatengenezwa drama? Yaani drama ya hatuchezi, drama ya Yanga watatoka na msafara kama wanakuja kuzika, watapita na magari humu na hapa Segera watatupita kuelekea kuangalia mechi. Mechi ya nusu finali ya CRDB Federation. Umeelewa sijui?
Nakuelewa.
Kwa hiyo injinia katika sekta ya kutengeneza madrama hakuna kiongozi yoyote anayemfika, hayupo, na hatawahi kutokea. Kwa nini? Mwaka mmoja aliotikiswa huyu Mangungu, ulimuona shida yake, alikuwa anavimba na macho anamtoka. Yanga hawajawahi kuthubutu kumtikisa Engineer Hersi Said. Sasa hilo wanapaswa kupongezwa. Sasa kama jarida limeandika kwa makusudi hayo, ni kweli injinia hamna mfano, ni muongo duniani hakuna. Lakini ndio hoja yangu.
Yes.
Lakini katika hoja ya nini kafanya, watu achane na Ali kasema nini. Unajua Ali ni mtu ana maarifa madogo sana. Tuachane na Ali kasema nini. Mimi na wewe Yanga wamefanya nini? Yaani Yanga kuwa champion mara tatu katika ligi kuu ndio unakuwa umefanya
Wewe uone kama ni maendeleo makubwa?
makubwa Afrika, kuwa champion mara tatu.
Wewe uone.
Rais wa Simba anatakiwa apewe pongezi ngapi za kuwa mara nne mfululizo ambao yeye anatafuta nne, huyu apewe ngapi?
Sasa ana uongozi gani mwekezaji huyo, rais wa Simba?
Katika nini sasa? Mchango wa Afrika tutoke sasa, kumbe huku hakuna. Huku tukubaliane hakuna, tuame. Twende Afrika.
Na ndicho kilichotajwa
Amesaidia nini? Yaani katika sekta gani? Kulikuwa na mgogoro nchi gani wa kimpira kaenda kasuluhisha? Amechangia nini? Wazo la injinia limefanya kazi wapi? Ana cheo hakina mamlaka. Jafeti mimi unidanganye ujue. Mimi katika vitu nimekataa duniani kuongopewa. Na mimi nimekataa kuungwa mkono na wajinga. Mimi nikiwa katika vipindi wajinga wote ndio nataka wananitukana. Mimi ndio naona raha kuliko mjinga akanipongeza. Mimi sitaki kupongezwa. Hana kitu chochote. Yaani nazungumza kwenye chombo na wao watajibu. Iwe yeye Ali, iwe hawa wenzie au kina nani, sitaki kuwataja majina ili wajione nao maarufu. Waje wajibu. Hakuna chochote alichowahi kufanya katika soka la Afrika, ana mchango wowote aliwahi kufanya, na cheo alichonacho hakina kazi yoyote.
mpaka sasa. Kama hakina kazi, kwa nini kipewa ofisi?
Haviko vyeo tu unapewa, unakaa kama mbulula fulani, kazi yako kusimamia. Ngoja nitumie mfano wa siasa.
Huna alafu sawa.
Ngoja nitumie mfano wa siasa. Sio mzuri ingawaje nilikimbia, lakini mfano wapokee. Kuna wakati Profesa Sifiji alikwenda kufanya tafiti Zanzibar. Alipokwenda kufanya tafiti kugundua Wazanzibari wanatoka nini. Wakati Wazanzibari wanakubali serikali tatu, akawaambia hapa mmepotea. Mtu mmoja leo marhumu, nikimtaja hivi watu watakuwa wanafahamu, akatengeneza mambo ili Profesa Sifiji aonekane hafai, akafukuzwa. Zikatengenezwa serikali tatu.
Tatu.
Alafu mamlaka akapewa makamu wa pili wa rais, makamu wa kwanza akapewa Kingola tu azurure. Yaani na wewe uonekane mkubwa kwa Kingola. Huwezi kumwamuru hata mbuzi kula majani. Viko vyeo vinakuwa vina mamlaka. Huwezi kutamka, huwezi kufanya. Nisaidie mimi sijui cheo cha injinia kina msaada gani? Ingekuwa cheo cha injinia kina msaada kusingekuwa na mjadala wa uwanja. Hebu nikuulize, ushawahi kumuona hata uwanjani kafika mara moja?
Yaani uwanja?
Pale uwanja wa Taifa sasa hizi uwanja unatakiwa utengenezwe haraka ili Simba tutakapokuwa tumechukua kombe tuwe tumechukua uwanjani kwetu, si ndio?
Ndio.
Yeye umewahi kumuona atakwenda kaenda?
Na nimemuona Crescentus Magori.
Yeye injinia ndio ana mamlaka yoyote brother.
Sijamuona, sijaona.
Hilo ni nyongeza ya wapigaji.
Sio sehemu ya majukumu yake.
Yepi sasa?
Sio sehemu ya majukumu yake.
Rais wa vyama vya soka brother, soka ukitaja utaji uwanja. Hasa rais wa vyama vya soka kwenye jezi au njumu. Unataja na uwanja na viwanja. Hata huyu hali aendelee kudanganya wenzie. So sisi, yani mimi shekhe, kazi yangu sasa hivi itakuwa akiongopa, kwa sababu kwanza muongo, hajui kusema kweli. Labda zaidi ya salamu alaikum hajawahi kusema kweli. Kila akidanganya mimi nitakuwa napita kumwambia wewe muongo, ataacha. Unajua mwanadamu ukimsakama sana anakuwa na tabia za kufanyaje? Ataacha.
Sawa. Turudi Berkane.
Katika soka letu.
Katika mchezo wenyewe husika. Seifu yanahesabika masaa mpaka kufikia muda wa mchezo husika. Katikati hapa kama tulivyozungumza siku ya jana, kumekuwa kuna hapa na pale, hivi na vile. Mnahisi zilikuwa ni dalili za kutafuta namna ya kutoka mchezoni na pengine labda kulikosa kombe kama ambavyo wewe unazungumza unaliona kombe ndani ya Simba Sports msimu
Jafeti, kwanza jana niliwasifu Berkane. Unajua mimi katika vita huwa napenda kumtazama mpiganaji na anayepigwa. Sasa kwa sasa anayepigwa Berkane, kwa mtazamo wangu Simba ni bingwa wa ile kombe. Sasa akikosa ni issue nyingine, ni mpira, watacheza watu wengi, utatafsiriwa kulingana siku watu wamejipangaje. Lakini kwa sasa muono wangu ni huo. Berkane ndo alikuwa na haki ya kutengeneza fitina. Mimi kichwa kwake kinanisikitisha, Berkane wa Tanzania wa Jangwani wanajiita Yanga, sio nao wamejivisha kuwa ni Berkane. Wanavamia mamlaka si zao. Wao ndo walikuwa wanataka kututoa sisi katika mchezo. Sababu si tegemeo, tutegemee mchezo wa Morocco, sio kweli. Morocco sisi tunakwenda tactically, tumalize mechi tukiwa tumefungwa goli moja, otherwise 2-1, matokeo ambayo tunaweza kugeuza tukiwa uwanja.
wa Mkapa.
Ndio kitu tunachotegemea. Na nilisema katika kipindi jana, nirudie, katika viwanja bora duniani Afrika sasa, tutoke kwa dunia, nitafanya takwimu kubwa, ni vitano, kikiwemo cha Lupaso. Waliokiheshimisha kiwanja kile kuwa miongoni mwa viwanja bora, na atoki mtu ni Simba. Na sio rekodi yangu mikafu anakiri, ndo amesema miongoni mwa viwanja vigumu kupata matokeo ni pale. Mechi na Sevilla, Sevilla wanapata matokeo. Mzungu alichokifanya, mimi nitaajiriwa Simba afu nitaondoka, lakini uzungu haunitoki. Akaingiza waomba viatu kina Salamba, nadhani unakumbuka, kutaka wazungu wenzie wasawazishwe, washachukua bakola 4-3. Unakumbuka Jafeti?
Nakumbuka vizuri.
Sevilla ikiwa na Banega ni Mwargentina. Hii Yanga wanajua wapi na mimi bwana, bwana tuendelee. National Ahli ndo mtu ambaye pia ametoka salama katika uwanja ule. Salama yake ametoka na sare tu pale. Hiyo ndo salama yake. Maana yake ukifika uwanja wa Benjamin tushamweka mtu bakora 7 hatua za makundi. Takwimu sio kama unayo.
Nakumbuka.
Rekodi timu pekee ambayo imefunga goli nyingi hatua za makundi kwa Simba tunashikilia namba 1.
Nilikuwa na Horoya kama nitakuwa sikosea.
Tumepiga Horoya, tukapiga wale na Jwaneng Galaxy, usitunyime haki yetu.
Jwaneng Galaxy.
Umenielewa? Kwa hiyo miongoni mwa timu ambazo zimepigwa bakora nyingi zilipigwa uwanja ule, RS Berkane anajua.
Sawa.
Umenielewa sijui? Kwa hiyo RS Berkane wakiwa wanafanya fitina, maana yake wana haki, wako kwenye finali. Sikitiko letu sisi ni moja, Berkane wa Jangwani.
Ndo wanaumia zaidi kuliko
Yaani ajabu ya Mungu ndo watu ambao wamepokea hawa wapelelezi wa Berkane, tunajua waliwahifadhi wapi, umenielewa? Na wao ndo wakawa wanawaboost issue ya uwanja kwamba angalieni hawa jamaa. Sasa hizi wanashughulikia uwanja haraka haraka, nyinyi ombeni umpeleke wapi?
Zanzibar.
Na wakabooking nadhani hoteli Zanzibar Berkane. Sasa hii tunajua inafanywa na Berkane ya Jangwani.
Au isitaje tu maana utali uko ushadhamiria kuita.
Ndo hao hao. Mimi kutaja Yanga niogope. Mimi kwanza Yanga sije kuona ina mema. Niliwahi kufanya vipindi kwenye television kubwa nikaulizwa kusema Yanga haijawahi kufanya kitu chochote kizuri. Kama kipo watu wanionyeshe. Hata kimoja zaidi ya kuwa wanakaa kunaponuka kule.
Hata la Uhuru kaka ulione.
Nani Uhuru Yanga akagombea na nani? Yaani Nyerere alikuwa anacheza namba ngapi? Wasituletee uongo bwana umu. Mimi bwana ndo mimi bwana nachukia kuongopewa Jafet Yanga waongo. Hivi Nyerere alikuwa anacheza namba ngapi katika timu ya Yanga?
Seifu.
Wapo wana Simba ambao huwa ni wepesi sana Kiswahili niweke vipi? Kureact. Na hiyo linapotokea tatizo na miemko,
Ile miemko unamuona mtu kabisa.
mwemko wake unakuwa ni mkubwa sana. Miongoni mwao yupo Halima pia. Alikuwa na wasiwasi mkubwa sana, yani hapo, yani aisee ilikuwa ni joto kubwa kwake imepanda. Na wengineo. Lawrence pia ni mmoja wa watu ambao alinipigia simu ya mapema sana. Nikamwambia mtusubiri mamlaka itakapotoa majibu sahihi tutajua. Hii inatokana na nini? Mapenzi kupita kiasi, namna ya kung'amua mambo ya kimtandao vile anavyokwenda. Wewe unadhani inatokana na nini?
Mimi naonaga kubwa ni hili Jafet. Simba ni timu ambayo inapitia misukosuko mingi. Hawa mashabiki wa Simba wamekariri hayo mambo. Na Simba katika misukosuko huwa mara nyingi wanatumia maarifa sana kwenda kutatua majambo yao. Hiyo moja. Kipili, hawa jamaa wangekuwa wana nusu ya mashabiki wetu sisi tungekuwa hatukai. Hilo nao litazame. Wako mashabiki wa Simba wanakerwa sana na watu wa Yanga, mikelele, kuzungumza bila pointi. Jua watu wa Yanga ukizungumza naye anapiga mikelele tu. Hawanaga fact katika mazungumzo. Sasa Dalima nadhani anao watu wao nyuma yake. Yaani kuna mbulula mmoja yeye akija wewe una amani. Anashindwa kuhandle hivyo vitu. Nadhani ni hivyo, lakini ukweli kuwa katika dunia ya mpira hatupaswi kuwa waoga, kwa sababu wao wanatakiwa wasio waoga. Wao wanachotakiwa kufanya ni kujiamini. Na nikwambie nia tulionayo ni kubwa. Pengine kuna watu kuliko ambacho wanafikiri. Yaani nia na fikra vitu viwili tofauti. Nia inatoka hapa. Nia si ni kuchukua kombe hili. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu aliumba hivyo, sisi ndio tuwe wa kwanza kubeba kombe hili. Basi naamini kipindi hiki ndio tunakwenda kuchukua. Ni moja ya shirikisho.
Sasa swali langu hujanielewa.
Mechi ni moja. Hata unataka kunioja ki mechi ni moja ya shirikisho na kanuni zinakataa. Yaani kunapokuwa na kaka na baba katika nyumba, yani ikitoka mamlaka inakuwa ya baba tu. Wewe niulize mechi ya Simba, unataka kuniuliza uchafu bwana. Kesho mechi ni moja tu ya Simba Sports. Unauliza vitu Yanga wana mechi gani? Mechi unaangalia mwisho Kinole bwana Morogoro. Ukitoka Kinole Morogoro huoni tena. Mechi inasukumwa na TV za Afrika. Final, yuko mtu yuko Cairo Misri, nikupe mimi contract hapa. Yupo Cairo Misri leo anaambiwa timu bora Tanzania ni Simba Sports na iko final tena, wanamtahadharisha wanamwambia kuweni makini watapendelewa kwa sababu hiyo timu makamu wa rais wa CAF sasa alikuwa nani rais wa yote. Unanielewa sijui? Mtu yuko Cairo nani mapiramidi yale yako Cairo yale.
Yako Misri hapo, ndio Cairo.
Sijajua mji gani, tufanye ndo Cairo humo humo, hata tukikosea hakuna shida, tunakusudia Misri. Umenielewa sijui?
Kabisa.
Sasa hivi vitu Jafeti unataka kunitajia mimi Tanga Mkokwani? Yaani uniulize mechi mbili, kuwa na heshima Jafeti.
Kwa hiyo mechi inayochezewa mji mtukufu sio mechi tukufu, au wewe unataka kuinaji?
Kwani katika miji mitukufu wajinga hamna? Tena wajinga wametoka Dar kuja mji mtukufu. Wamo tu wengi. Acha niulize mechi. Mechi kesho ni kati ya Simba, yani haijalishi itakuwa na matokeo gani, lakini ndio mechi ambayo Afrika itatazama. Hivi nikuulize wewe swali la msingi tu. Unamwambia Azam saizi funga mechi moja tangaza moja. Yaani mechi moja ya kifaida funga tangaza moja, anatangaza ipi? Tukubaliane.
Tofautisha masaa tu ili apate.
Funga moja, yani sharti linakuja funga mechi moja tangaza moja.
Sasa mimi sio Azam, nitawajibia vipi?
Wewe fanya wewe ndo Azam, nataka wewe sema unaonyesha mechi gani?
Maana umenipa
Acha woga, acha woga.
uoga.
Azam hawezi kuonyesha mechi ya uchafu hii. Yaani aambiwe funga mechi moja onyeshe mechi ya Yanga, sionyeshe ya Simba, ambayo saizi ukibeba tangazo moja hapa litaona Afrika nzima. Kesho Afrika nzima itaitazama Simba, Yanga atatazama mwisho Morogoro, Kinole.
Lakini na wewe upo kwenye michuano pia ambayo wewe unaona kama
Sisi tumezungumzia kesho, kwani kesho na mimi nacheza na Prison na nani?
kesho nao unacheza shirikisho.
Na Singida.
Kesho unacheza shirikisho.
Na timu gani ya Tanzania?
Wewe sasa upo kimataifa ila hawa upo ndani.
Ukisikia kimataifa ni zaidi ya moja. Si ndio?
Mmesalia wawili hivi sasa.
Ni zaidi ya moja alikuwemo. Sasa mtu aache kuangalia
Hata huku si ni zaidi ya moja, umeshazungumzia nusu finali.
taifa gani huku?
Walikuwa ni wengi lakini taifa la Tanzania
Timu si za umu. Simba anacheza na timu ya umu.
anacheza na Morocco.
Si ndio? Sio hapa lakini.
Sio hapa.
Na mechi anachezea wapi?
Berkane.
Watu wamepanda ndege muda gani? Ndio maana sisi hatuna msafara, ushakuona msafara wa ndege. Sisi tungeweka migari kama tunapeleka harusi kama Yanga, hamna msafara wa ndege Jafeti. Tuwe tunaheshimiana, huwezi kuuliza uchafu na mechi.
Yaani unataka kufanisha uchafu na mechi. Kesho kutakuwa na mechi moja tu.
Mambo ni magumu.
Mimi ndio naeleza. Unajua uzuri anasema Sefu. Wewe una lawama. Hawa Yanga hawa akili yao ya mwisho ni kutukana kwenye comment, wewe tukana. Maneno kasema Sefu, kesho kutakuwa na mechi moja tu, kilichobaki zote. Yaani wewe si tucheze huko duniani Morocco, Mohamed Yangapi sijui, au kama kiwe kiwanja cha halmashauri, si tuwe Morocco. Dunia inatazama Morocco. Hivi umwambie Bakhresa atafuta moja, we bana Jafet tuheshimiane. Swali lako ukioji mechi moja nitajibu. Ukioji na hii hapa wanaocheza wauni, sina.
Umekuwa ukizungumza mara kadhaa kwa njia ya simu kuhusiana na kile kinachoendelea New Tanga Segera, na umesema Idi kutakuwa kuna masumbwi hapa.
Ndio.
Nimepita hapo nje nikaona lile bango la masumbwi, nikasema hii kweli mmedhamiria kama New Tanga Segera. Unalipi kwenye hilo? Nimefikiria nini mpaka kuona kwamba ipo haja ya kuweka mchezo wa masumbwi siku hiyo ya Idi?
Kwanza kimsingi New Tanga Segera kimsingi ni sehemu ya michezo. Umenielewa vizuri? Ukitaka kutazama mechi takriban zote ukifika hapa utatazama. Hakuna bugudha, utatazama ukiwa na amani. Na kimsingi CEO wa New Tanga Segera ni mwana michezo.
Okay.
Anamiliki akademi moja ya masuala ya ngumi. Kuanzia ile mnaita amacha mpaka watu wanakuwa.
Okay.
Sasa Tanga tuna sifa. Tuna kina Mwambea, umenielewa kina Mwakinyo, kina Matumbla, hata mimi mwenyewe Yanga waangalie niko vizuri tu. Yaani Yanga atakayeumia akija mimi nakugonga tu. Wewe nisikilize, hata mimi mwenyewe niko sawa. Kwa New Tanga Segera imekuwa ni sehemu ya kuleta kupumzisha watu.
No.
Unajua ni sehemu Waingereza sio sema sio expensive sio vipi.
Comfortable.
Mimi sijui hata nitoe jina gani, wewe utanisaidia.
No.
Yaani ni tofauti na watu ambavyo wanafikiri. Mimi ngoja nikueleze sifa za New Tanga Segera.
No.
Unajua mimi saizi nina kitambi kutokea New Tanga Segera. Mimi na wewe Jafeti nisikilize. Unajua hii ndo matatizo ya Jafeti. Mimi yani wewe nisikilize mimi.
Hiki ni kitabu cha ngano au ni kitabu?
Hiki cha New Tanga Segera hapa nyama zinaliwa muda wote.
Ah, sawa sawa.
Hii sehemu kuna vitu vyote vinapatikana, tunapokea oda, sisi tunapokea oda ya kila aina.
Ndizi choma. Okay.
Kwa hiyo sisi tumetaka Tanga iendelee kuonekana iko na quality yake ile ile. Sababu Tanga tuna vipaji vingi. Tusiache ngumi ziwe Tanga mjini tu, hapana, ngumi ziende zisafiri. Utaona ajabu, na ili jambo tunaleta si jipya. Ukitaka ngumi unaenda Korogwe, kwa maana wilayani kuna watu wanaandaa, labda Muheza, watu wameandaa Segera. Yaani watu wa Segera waone uthamani. Tunao watoto wana vipaji vya ngumi hapa, pengine watashawishika wakiona ngumi. Tunataka watu waje kuburudika. Yaani New Tanga Segera ni sehemu ya burudani. Wewe popote ulipo, ukiona Sefu anadanganya, sikushuka njoo, alafu utasema ni eneo ambalo limetulia, hakuna kelele, ulinzi wetu uko sawa sawa. Tuna mabinti wahudumu wazuri tu hapa. Yaani wewe unapotaka hapa utafanikiwa kufanyaje? Sisi tunawakaribisha siku ya sikukuu kuja kutazama ngumi na mapema na mapema. Na amenitonya CEO. Ameniambia wale watu watano wa kwanza watakuwa na ofa. Sasa sisi hatusemi nini? Wewe unachotakiwa kujitahidi kuwa watano wale wa mwanzo. Na nadhani toka saa 12 meneja atakuja kusema.
Okay.
Itakuwa tushafungua tayari, tunakaribisha watu kuja. Patapatikana kila ambacho unahitaji kupata kwa siku hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio lengo.
Kabla hujafunga familia, meneja inabidi aje asogee hapa atuambie itakuwa vipi, apite hapa atupe ratiba kama atakuwa nayo.
Naam. Bana meneja, samahani bwana, utupe ratiba. Nani anasumbua?
Meneja, kweli una ratiba au tumekushtukiza? Bado? Okay, tutapata ratiba kutoka kwa Seif. Wewe maliza na familia Seif.
Pokee, mwambie anafanya kipindi. Nianze na brother Kiza kutoka Amerika. Hicho ndio kinawachukiza Yanga. Unajua mimi nina marafiki Uingereza, Marekani, maeneo mengine na nina fact na marafiki.
Naam.
Nianze na brother Kiza, niseme Mungu amlinde sana kwa sababu aachi brother siku moja kugonga simu ami yangu ambaye yuko nani Leicester, Leicester City ndo katoka Misri, kutoka Leicester City Uingereza, sasa hizi yuko Misri katika mapiramidi.
Cairo, Misri. Okay, kaenda Misri. Okay. Misri.
Kuna ndugu yangu yuko London. Bwana mkubwa huyu mbunge, yani kutoka Msumbiji, Chazi Mbedo.
Kazi Mbedo.
Wote mimi nasema big up, lakini yote kwa yote fans ambao wako karibu na mimi katika mitandao ya kijamii na vitu vingine, umeelewa? Mimi misimamo yangu ile ile, ubaguzi ndo msingi. Wewe kuta bidhaa ya Mo, ndo hii tabu yote unayoiona ni Mohamed Enterprise. Lazima naye tumpe heshima yake. Mimi binafsi nitakuwa nampa ya time mimi. Umeelewa?
Lakini tusisahau, ukiwa na changamoto unaweza kumpigia simu Kasim Maji.
Naam.
Tafuta kwenye namba zetu hapa, jamaa anafanya sana dua. Tusisahau kusema. Ila yote kwa yote ni New Yaani hilo siachi kusema, hii sehemu ni ya kipekee yake sana na watu watakuja kunikubalia siku za mbeleni.
Tanga.
Nisisahau na mama la mama. Hii unamalizia wewe sasa na kuachiaga. Mimi nifunge hapo kipindi.
Bana, sisi tumeona fahari za Tanga na tunaweka nukta hapa. Yapo mengi ambayo tutayajua katika dakika 90 za tarehe 17. Michezo ni miwili tu, licha ya kuwa Seifu yeye kwake anaona mchezo mmoja. Kwa hiyo isikusaulishe kuwa kesho kuna michezo miwili na yote ni shirikisho, moja CRDB, lakini nyingine ni upande wa shirikisho barani Afrika, mechi ya mkondo wa kwanza fainali RS Berkane dhidi ya Simba Sports. Itakuwaje? Tutakujuza katika kile ambacho kitajiri. Tunafunga ukurasa wetu hapa New Tanga Segera. Unaweza kuja kupata huduma ya chochote unachokihitaji, si vinywaji changamshi ama vinywaji baridi, utavipata hapa. Langu jina Jafet wa Mipango, mwenzangu ni Augusto Tabib. Asalamu alaikum.